Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Padri, Vicar General wa Jimbo la Moshi, Father Deo Matika, Vikari wa Rombo, Padri Materu na mapadri wote wapendwa mliotuendeshea ibada leo, Mama Mramba na watoto wa ndugu yetu na rafiki yetu kiongozi wetu Mramba na familia yote kwa ujumla, masista na watawa wote mlioko hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Stephen Kagaigai, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Kilimanjaro ndugu yetu Patrick Boisafi, na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Wilaya Rombo Mheshimiwa Tesha, na viongozi wa vyama vyote vya siasa mlioko hapa, Mheshimiwa Priscus Tarimo, mbunge wa Moshi Mjini, Mheshimiwa Tarimo, mwenyekiti wa halmashauri ya Rombo, waheshimiwa madiwani wote, viongozi wote mlioko hapa, familia, jamaa na marafiki. Tumsifu Yesu Kristo. Nimetumwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nimwakilishe na niiwakilishe serikali anayoiongoza kuja kumwaga ndugu yetu na kiongozi wetu na kutoa pole nyingi sana kwa Mama Mramba, watoto, familia, ndugu, jamaa na marafiki kwa msiba huu mkubwa wa kitaifa, msiba huu mkubwa hapa Rombo. Mama Mramba na familia yote na ndugu zote, poleni sana. Mheshimiwa Mramba alikuwa ni kiongozi wa kitaifa, lakini vile vile alikuwa ni mbunge wa Rombo kwa miaka 20. Na mimi sasa hivi ni mbunge wa Rombo. Naomba nichukue fursa hii vile vile mimi binafsi na kwa kweli kwa niaba ya Warombo wote kutoa pole nyingi sana kwa Mama Mramba, watoto, familia, jamaa na marafiki wote kwa kuondokewa na kiongozi wetu mpendwa na shujaa Mheshimiwa Basil Mramba. Naomba niseme maneno machache kama mbunge. Mheshimiwa Mramba amekuwa kiongozi kwa muda mrefu na ningependa tukumbuke mengi mazuri aliyofanya. Kwa pamoja na huzuni kubwa tulionayo leo, tuadhimishe na kusherehekea maisha yake mazuri sana. Mheshimiwa Mramba pamoja na mengi aliyofanya, alikuwa ni mwanzilishi wa shirika la viwanda vidogo vidogo hapa nchini, SIDO, na wengi wanasema kipindi cha Mramba ndio SIDO kweli iling'aa na kupendeza na kuweka msingi mzuri ambao umeendelea sasa hivi, lakini bado zile siku alizokuwa kiongozi wa SIDO zinakumbukwa kama kipindi bora kabisa cha juhudi za kujenga viwanda vidogo vidogo hapa nchini. Mwalimu Nyerere alimteua kuwa mbunge na waziri wa viwanda, baadaye viwanda na biashara, na alikaa katika wizara ile kwa miaka 5. Alifanya mengi, lakini nitawakumbusha ambaye aliyafanya, ambaye juhudi hizo zinaendelea mpaka sasa hivi. Ni kipindi Mheshimiwa Mramba akiwa waziri wa viwanda na biashara, alianza kurahisisha shughuli za biashara hapa nchini, hasa utoaji wa vibali kwa ajili ya kufanya biashara, juhudi ambazo zinaendelezwa na serikali sasa hivi chini ya utaratibu unaoitwa Blueprint. Aliuanza mwaka 1980 mpaka alivyoendelea 85 na akaendelea tena kidogo wakati Mheshimiwa Mwinyi akiwa rais. Na hapa Rombo tutakumbuka hata mabasi, watu walikuwa na pesa zao, kununua gari ilikuwa shida. Kibali cha kununua gari ulikuwa unaweza ukakosa hata kama una fedha za kununua gari. Ni kipindi cha Mheshimiwa Mramba tulianza kuona magari mengi yananunuliwa ya biashara. Niwakumbushe Rombo Investments, Rombo Mwelekeo, Rombo Tupendane, Rombo na kadhalika. Kulikuwa na magari mengi yalinunuliwa Rombo na Tanzania nzima, wafanyabiashara wakashamiri katika kuendeleza biashara, hata kipindi kile ambacho bado mageuzi ya kiuchumi yalikuwa hayajaanza kushamiri vizuri hapa nchini. Mheshimiwa Mramba amekuwa waziri katika wizara mbalimbali.
Moja ya wizara aliyoshika ni Wizara ya Fedha. Aliteuliwa na Mheshimiwa Mkapa mwaka 2000. Na mtakumbuka mageuzi ya kiuchumi yaliyoanzishwa na Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi yaliimarishwa na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Na kilele cha juhudi hizo zilionekana kati ya mwaka 2000 mpaka 2005. Mwaka 2000 Mheshimiwa Mramba ndio aliteuliwa kuwa waziri wa fedha hapa nchini. Ni kipindi hicho aliongoza juhudi za serikali za kupata msamaha wa madeni na juhudi za serikali za kuanzisha mkakati wa kukuza uchumi na kuondoa umaskini hapa nchini. Ilikuwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mramba. Lakini kuna kingine ambacho hakisemwi sana na ningependa Watanzania wakikumbuke. Mheshimiwa Mramba alivyokuwa waziri wa fedha ndio alianzisha kitu kinachoitwa think tank pale Wizara ya Fedha, kwamba ili kuunda bajeti ya serikali alihitaji kusikiliza wataalamu walioko nje ya serikali, wafanyabiashara na watu wengine wenye uzoefu wa aina mbalimbali. Akawateua katika kamati maalum ya kumshauri waziri kabla hajaanza kuweka mfumo wa kodi. Think tank inaendelea mpaka sasa hivi. Tangu aanzishe Mheshimiwa Mramba, hakuna waziri wa fedha aliyekuja ambaye aliachana na utaratibu huo ambao ulianza na kitu kinachoitwa task force ya kukusanya maoni ya wananchi kuhusu kodi, alafu anaingiza katika kitu kinachoitwa think tank ambacho yeye mwenyewe alikuwa ndio mwenyekiti. Na nimeambiwa na watu, kwa sababu nimeshakaa Wizara ya Fedha na vile vile ni member wa think tank hata sasa hivi, kwamba alikuwa anasikiliza kwa makini na kutekeleza yale ambayo wadau mbalimbali walikuwa wanapendekeza. Si ajabu basi katika kipindi cha Mramba makusanyo ya kodi yaliongezeka sana na uchumi wakati huo huo ukakua sana na biashara wakati huo huo ikashamiri sana. Makusanyo ya kodi hakuathiri biashara kipindi hicho cha Mheshimiwa Mramba. Kati ya vitu ambavyo Mheshimiwa Mramba alivifanya akiwa waziri wa fedha, wengine mtakumbuka, ilikuwa katika bajeti moja tu aliondoa kodi na tozo zote alizoziita kodi na tozo za kero. Kodi ya baiskeli, kodi sijui ya nini, kodi ya nini, ambayo ilikuwa ni vigumu sana kuikusanya. Ilikuwa inakusanywa kwa gharama kubwa, inakuwa kero kubwa kwa wananchi, halafu haileti fedha nyingi. Aliweza kuiondoa ile. Alivyoondoka Mheshimiwa Mramba, yale makodi na matozo yakaanza kunyemelea, akarudi taratibu mpaka serikali ilivyoanzisha utaratibu wa blueprint ya kuondoa kodi hizo na tozo hizo ambazo ni kero katika uchumi. Hii ni kazi kubwa sana ya Mramba, na ningependa sana Mama Mramba, watoto wa Mramba, familia yote tukumbuke na kujivunia kazi nzuri sana aliyofanya Mheshimiwa Mramba. Mheshimiwa Mramba amefanya mengi kitaifa na siwezi kuyasema yote. Tukumbuke vile vile alikuwa ni mbunge wa Rombo. Hapa Rombo watu wengi wanamkumbuka Mheshimiwa Mramba kwa sababu ya barabara ya lami. Hii barabara ingejengwa, lakini pengine kama sio Mramba isingejengwa kwa wakati ule na isingeanzia Mwika na kuanzia Marangu kwenda mpaka Kamwanga na kushuka kwenda mpaka Custom pale Tarakea, kwa sababu fedha ambazo alikuwa amezipata zilikuwa hazitoshi, na ninajua hivyo kwa sababu nilikaa hazina na niliambiwa. Akaamua barabara ijengwe kutoka Kamwanga mpaka Tarakea kwanza. Akasema hata nikiondoka atakayefuata ataona aibu kuwa na lami ambayo haifiki kuungana na lami nyingine. Ilikuwa ni kazi ya Mheshimiwa Mramba. Ni kweli, narudia, barabara ya lami ingejengwa, lakini pengine isingejengwa wakati ule, na pengine isingejengwa kuanzia kule ilikuanzia kuishia mpaka Kamwanga. Lakini si barabara tu tunayomkumbuka nayo Mheshimiwa Mramba kama mbunge wa Rombo. Alivyoanza kuondoa vikwazo vya biashara, Rombo ni wilaya ya wafanyabiashara. Sote tulifaidi sana. Kama nilivyotaja, magari mengi yalinunuliwa, biashara ilishamiri zaidi Rombo na Tanzania nzima kwa sababu ya hatua ambayo alikuwa amechukua. Mheshimiwa Mramba alivyokuwa mbunge, alikuta wilaya hii ina shule 7 tu za sekondari. Wakati wa kuanza kujenga shule za kata chini ya ubunge wa Mheshimiwa Mramba, na mzee Anton Tesha yuko hapa, Na nimemwona ndugu yetu Raymond Mushi akiwa mkuu wa wilaya na dada Teresia Mbando walisimama kidete kuchangisha fedha. Ameondoka, ameacha zaidi ya shule 40 za sekondari katika kipindi kifupi alichokuwa, na zile shule nyingine ambazo zilikuwa hazijakamilika. Moja ni ya Keni tunaiona hapa. Alivyoondoka miaka 10, hata punje moja ya mchanga haikuongezeka. Kwa muda wote alikuwa ameondoka kama mbunge wa Rombo. Ndio maana Rombo haitakaa kamwe imsahau Mramba kama mbunge bora kabisa kuwahi kuwakilisha Rombo katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mramba alipitia kwenye misukosuko, lakini Mramba alikuwa na moyo mkuu wa ukarimu na ujasiri wa ajabu sana. Pamoja na yote, hakuacha kufikiria maendeleo ya nchi yetu na maendeleo ya Rombo. Ndio maana hata siku za karibuni amekuwa akiendeleza juhudi za kujenga zile shule ambazo zilikuwa hazijakamilika. Mojawapo ni shule ya Keni, kwa kuhimiza wadau kuchangia shule hizo zikamilike, watoto waanze shule. Sasa mimi kama mbunge wa Rombo, mbele ya Jabali aliyelala hapa, na ahidi kazi hiyo aliyoianza tutaimaliza. Pamoja na kuendelea kupigania Rombo kwenye elimu, aliendelea kupigania Rombo kwenye kilimo cha maparachichi, kilimo cha ndizi. Hakujali matokeo ya uchaguzi na misukosuko mingine. Aliendelea kuipigania Rombo yetu hii na aliendelea kupigania taifa letu hili. Ni vigumu sana, ni vigumu sana, ni vigumu sana kupata mtu mwenye moyo wa ukarimu, ujasiri, uvumilivu na mpenda maendeleo kama Mheshimiwa Bazil Pesambili Mramba. Tutamisi kweli kweli. Leo tunasherehekea maisha yake, tuadhimishe mafanikio yake, tufurahie maisha yake mazuri na tumuombee kwa Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani. Amina.